Short wananiita Hat, mzaliwa wa Butula, Busia County, msemaji wa Waluhya Nairobi na abroad. Nataka niingie kwa mada. Nataka niingie kwa mada. Okay, mimi nataka niseme hivi. Mimi naunga Mheshimiwa Rais Ruto kusema Uhuru ni sponsor. Na ni kweli Uhuru ni sponsor. Maana ukiangalia Sifuna ama timu Linda Mwananchi, wale watu hawangeweza kutumia pesa zao za mfuko ili kwenda hizi marali zote. Kwa hivyo Uhuru Kenyatta anahusika pakubwa sana, mkono wake uko kwa Linda Mwananchi. Na mimi nasema hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, huyu Ruto wenye umefungua vita na yeye leo hii, kama ukijua kama sio Ruto haungekuwa rais wa Kenya. Kama sio Ruto haungekuwa rais wa Kenya. Kwanza Uhuru Kenyatta alikuwa mtu muoga sana. Uhuru Kenyatta hata kuongea na mwananchi ilikuwa imemshinda. I remember wakati Maraga alikuwa amenini ile ushindi wao, alinalipa ile election. Uhuru Kenyatta alikuwa ashaingiza baridi, kama sio Ruto kumwambia hii kitu kiachilia tunakosana, alikuwa ameacha. Kwa hivyo mimi na kitu mimi nataka niseme hivi, Uhuru Kenyatta, hii uongo yote unajaribu kudanganya nayo watu, tunakujua. Uhuru Kenyatta ametembea na baba yetu Raila Amolo Odinga. Sisi tunafikiri anampatia president, kumbe anatupatia ahadi za uongo. Raila ameenda kwa mchanga, eh? Sisi tulikuwa tunatarajia ati Raila atawekwa president. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, uliheshimika ukiwa katika uongozi, na mimi nakumbuka Uhuru Kenyatta akasema yake 10, Ruto 10. Itakuwaje leo hii Uhuru Kenyatta ndo analipa watu huku nje ili waharibie Ruto? Kwani Uhuru Kenyatta tunakuuliza wewe mwenyewe na mdomo yako ukasema yangu 10 ya Ruto 10. Sasa imekuwaje saa hii umeona sasa ya Ruto ikuwe 5? Mimi nasema Ruto, si tunakuambia hivi, hii kitu usijaribu kuiachilia. 2027 sisi tunajua, sisi tuko na mwanaume, tuko na ndume ambaye ni Ruto. Ruto sio regarega. Ruto si mtu wa kutishwa na maneno. Ruto sio mtu ati unaweza, wacha nikwambie Uhuru Kenyatta, kama unadhania unaweza toa Ruto, hiyo nakwambia ni ndoto ya mchana. Uhuru Kenyatta, ulikuwa serikalini na ulikuwa rais na ulikuwa na kila kitu Kenya, kama ungetaka kufanya Raila Amolo Odinga rais, Raila angeenda kwa mchanga kama ameshakuwa rais. Lakini Uhuru Kenyatta, wewe ulikuwa unatumia Raila kama tishu na ulimtumia ili uweze kumaliza tamu yako. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, sisi tunakuambia Uhuru Kenyatta, hii pesa ambayo unatumia yote hii ni pesa yenye umepora kwa Wakenya, ni pesa ya KEMSA zenye uliiba, ni pesa ya COVID-19 yenye uliiba, ni pesa ya Goldenberg yenye uliiba, eh? Eurobond zenye uliiba. Hizi ni zile pesa zenye uliiba ukiwa uongozini. Ukiwa uongozini umeibia Wakenya sana, hata ukatutusi ukituchekelea. Unakula nyama, sisi tunameza mate. Tunakumbuka hiyo yote, usifikiri tunaweza sahau Uhuru Kenyatta. Ukaanza kusema nini? Ulikuwa unatukana mpaka media, ulikuwa unatukana mpaka magazeti. Kwa hivyo tunasema hivi, Uhuru Kenyatta, usifikiri sisi tutasahau. Vile kompyuta haiwezi sahau, hata hivyo ndo sisi wa Kenya tuwezi sahau, hatuwezi sahau. Umetutesa ya kutosha. Mimi nakumbuka Uhuru Kenyatta akiwa president, wakati kulikuwa na ukame ya mafuta, nakwambia unapata saa hiyo magari zilikuwa zinalala kwa petrol station, zinalala. Saa hiyo Uhuru Kenyatta anasema kwani yeye alikuwa anasema sijui aende wapi, ilikuwa wapi huko? Ni huko kulikuwa kunajitaje huko penye alikuwa anasema ati yeye sasa aende huko ndo alete mafuta Ukraine. Uhuru Kenyatta aliongea vibaya sana, aliongea vibaya sana ati yeye ndo ameleta kwani vita ya Ukraine. Eh? Uhuru Kenyatta alikuwa na kiburi akiwa uongozini sana, alidharau wa Kenya, alitudharau vibaya sana. Uhuru Kenyatta anajenga reli ya SGR anaifikisha Naivasha. Sisi Waluhya, Wajaluo, Wanandi tumedharauriwa, sisi Wakisii wamedharauriwa. Leo hii ndo Uhuru Kenyatta anataka kujifanya ati yeye Yeye ndo Kristo. Bwana Uhuru Kenyatta, wacha tukuambie, tunakujua uko na roho nyeusi kama ya Ibilisi mwenyewe, uko na roho mbaya sana, eh? Na ulituchukia sasa sisi makabila ya Waluhya na Wajaluo ulituchukia, na ndio unatumia Sifuna kutugawanya. Tunasema this time round tushafunguka macho.
Boni Khalwale, upcoming governor, senator, upcoming governor 2027. Wakamba amenituma akaniambia nipeleke pole zao kwa hiyo familia, nimeifikisha. Asante sana Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada, wacha niambie Mr. President William Samoei Ruto aache kubabaika kuona mtu akipewa pesa apiga kampeni. Hata yeye pia anaweza pewa mtu pesa amletee watu. Kwa hivyo yeye pia akitaka watu ndio apate kura, atafute mtu ampe pesa aende amtafutie watu. Hata yeye tunasema pia amepandi mtu. Kwa hivyo akiona Uhuru anatoa, Uhuru ako na pesa, hata yeye pia ako na pesa. Akitaka pia nitafute anipee hizo pesa, mimi nikimbie Ukambani huko, niende pia nizunguke huko, nikiambia watu two term, two term, nikiwapea pesa pia hao Wakamba waniambie hata wewe pia umepewa pesa ukuje udanganye. Hivyo venye anasema mtu amefandiwa, hata mimi naweza fandiwa na yeye. Kwa hivyo aache kubabaika, wacha tungojee 2027 wenye wanaofandiwa wanawezana na yeye, kama wawezi tujue. Kwa hivyo wasiwasi achane nayo mingi, aje kushinda akipiga kampeni na Uhuru. Uhuru alimaliza yake, anakula polepole kule Narok, mahali alijengewa nyumba yake ya kuishi, na yeye pia akitoka tutamjengea yake, sijui tutamjengea Tanzania ama ni wapi, akae huko. Kwa maana sisi wananchi tunataka tufanyiwe kazi, hatutaki propaganda, sio kwenda ukiambia watu hii watu hii. Hii kutuambia story ya Uhuru anafandi watu na pesa, hiyo haituhusu. Ile kitu ya maana ni atufanyie kazi. Akifanya kazi itakuwa mbaya na yeye, tutamrudisha tukiona kazi yake. Lakini kama hakuna kazi, sisi wenyewe tutaamua 2027. Tukienda pale Homa Bay, tunaenda kesho. Wale wanaopewa pesa ndio waharibu ile mkutano, wajipange. Wewe ukipewa pesa decide ukae kwa nyumba ama ukuje. Ukikuja ujue hao watu wanaokuja hawatakuja peke yao, watakuwa na raia. Na raia pia wanaweza kasirika. Venye unaonaga watu wa nduthi wakigongwa wanakasirikanga. Kwa hivyo ujue ukijaribu utupe mawe mahali Sifuna yako, miguu yako ikusaidie, ama uone boda inapita upite nayo kimbia, na ujue inaweza shikwa uchomwe au uchomwe nayo, ufanye mtu wa nduthi aingie kwa mashaka. Kwa hivyo kama utapewa pesa uambiwe enda ukafanye, kaa kwa nyumba ama udecide kukuja kupatana na kifo. Kwa maana saa hii hatufai kutumiwa na wanasiasa kupigana si wenyewe kwa wenyewe. Sifuna ni mtu ametoka Western na Western na Nyanza zinakaribiana, hiyo ni moja. Kwa hivyo akifika kule inafaa mkaribishe kama mtoto wenu. Hakuna haja Waluhya na Wajaluo wakosane, ni watu wanaopakana mpaka. Yaani mimi nikosane nyinyi kwa maana nyinyi mko mbali, lakini nyinyi ni watu wa mkoa karibu. Akienda waje apige siasa yake atoke aende, kwa maana hakuji peke hata kuja peke yake, atakuja na Orengo na Babu Owino, Wajaluo hao. Hakuna haja muwapige, waje wapige siasa zao waondoke. Tungojee 2027 ndio itaamua. Hii vita haisaidii. Ile kitu ya maana ni sera zako. Uza sera zako, tungojee 2027 tuone venye itakuwa. Kama mtu atashinda ni sawa, kama utashindwa kubali. Kwa maana tunajuanga ukishindwa pia unaweza ongea pande hii uingie kwa kasi. Sisi wananchi tutabaki tukisemanga ule mtu alitucheza. Sisi ndio wajinga. Hakutucheza, yeye alicheza double chance. Kwa maana alikuwa na watu ndio. Akaitwa pande hii akaambiwa ingia. Atakataa aje? Pesa iko. Sisi wananchi ndio wajinga, tunatumikanga vibaya. Ukienda kwa hii ya Gachagua, Gachagua, wewe na watu juu unasimama pande gani? Mara sijui unasema Kalonzo anaenda usiku kule State House na gari za namba plate za Tanzania. Kwani wewe umekuwa DCI kuangalia Kalonzo mahali anaelekea? Bwana. Wajana Kalonzo, na kama hutaki kumsupport tunaweza ingia kwa serikali. Kwani hilo shida gani? Kama wewe mwenyewe na Kalonzo wewe pia nawe kama uko hivi nyoka nyoka utuambie. Hata sisi tunaweza amua. Tunataka ule mtu anaongea, sio kuongea kizungu mingi. Hii mambo ya siasa haitaki kizungu mingi. Ama ati wewe ni lawyer utajifanya unaongea kizungu ya huko kotini. Wachana na hiyo. Sisi tunataka ule mtu anaongea anasikika. Asante sana.
Mr. Speaker, kwa kunipea hii nafasi. Kwa majina ni Steve Jakadala, a man from Ugis, Homa Bay County, Kasipul.
Mimi nataka kusema hivi, mimi kama peacemaker, mimi ni kijana mpenda amani, na hata mkiniangalia hivi nakaa mtu anapenda peace. Mimi si mtu wa vurugu. Na waomba watu wa Homa Bay wenzangu, musijaribu kupiga akina Sifuna. Mimi ni mtu wa two term, lakini waomba tu msijaribu kupiga Sifuna. Juu hawa akina Sifuna Waluo wamesimama na sisi kama Wajaka kwa miaka mingi. Mimi nataka siasa ya amani, siasa ya upendo, na ukiona nini, ukiona Orengo uone ni kama umeona brother yako. Juu hata huyo Orengo amesimama na sisi sana. Tusiweke siasa ya ukabila, siasa ya ufitina. Kama ni kupiga mtu, upige mtu na kura. Mungoje kama ni kutoa Ruto, mtoe Ruto 2027 kama itawezekana na kura. Hatutaki siasa ya vita, siasa ya kuumiza mtu mwingine. Nikiingia kwa mambo ya nini, nasikia wengine wanasema hapa Uhuru kufund Sifuna. We Uhuru, we leta pesa. Hii ni pesa yetu ililetwa ya corona. Hii ni pesa ulikula, pesa yetu ya corona. Uhuru wewe, tukiona mtu amekula Kenya sana hii miaka 10, hata umekula Kenya, hata Ruto aligundua wewe unakula Kenya hadi nini, Ruto akaleta shida, ukajaribu kutoa Ruto, Ruto amekataa. Ruto si kama nini, Ruto si kama huyu Gachagua mwenye alitolewa kuongozi. Ruto anaenda two term na Ruto ni 10 bila break. 10 bila na Ruto nasema nataka ujue hivi, akina Sifuna wamepea pesa na Ruto na Uhuru Kenyatta. Akina Sifuna wamefund vijana, wameenda pale, wale wamejaa pale Oyugis, wanangojea rally ya kesho. Nataka wapee security vizuri, ndio isisemekana wewe watu wa two term, watu wa broad base wamepanga vijana wawapige. Nataka waweke security vile inawezekana, wapige siasa yao kwa amani, ndio ionekane sisi watu wa broad base, sisi watu wa two term tunapenda amani. Kumbe hii mambo ya kupigana inatengenezwa na hiyo opponent wetu. Na mimi nataka niwaombe sana, tunataka Kenya yenye hata nchi ya jirani wanachukua sample kwetu. Tunataka Kenya yenye hata Trump akikaa huko anachukua sample kwetu. Mambo ya kupigana ilipigwa na ilipita na wakati. Sisi hapa nimepewa support na watu wa one term hapa. Wamenipea support juu tunapendana. Mimi nasikiza sera yake, kama ni mzuri inibadilisha niende one term. Na mimi pia nataka sikize sera zangu, ikimpendeza arudi two term. Na Ruto, vijana wako njaa. Hata mimi naongea hapa si kwa upenda kwangu Ruto, tuko njaa ya ukweli. Hakuna kitu inauma kama mimi naimba two term kila siku na hata siwezi kula nyama bwana.
Na hakuna kitu utapata.
Kwani hizi vitu usikiangi bwana?
Wewe ama rudi one time.
Ama hizi vitu tunasemanga hapa amusikiangi?
Kuja hapa bunge la wananchi Embakasi
Eh.
Tuko njaa my friend. Hata saa hii mzazi anakupigia simu umtumie hata 200, na saa hiyo hata wewe unaenda kulala njaa, unafikiri utaenda kukula nini kwa nyumba?
hauna.
Ruto, sisi kama watu wa Embakasi chapter tulipewa nafasi hapa na Sakaja, lakini tunateseka hata kuliko watu wa one term bwana.
Kuja hapa, kuja hapa,
Na mimi ni mtu wa two term.
kuja hapa, kuja hapa.
Mimi nataka kusema hivi bila Samoei Ruto, mimi kama Stephen Odhiambo Jakadala naenda kusimama MCA huko Kasipul, West Kasipul Ward, na chama ni ya UDA, na kama kuna njaa nitaingia kwa party ni mingi, hata kuna PMP party nitaingia huko.
Yenye watu wanashiba.
Nataka uni support na hawa watu wote, tuko na watu Kasipul hapo karibu watu wa sita, wote wamesema usimame na mimi na hiyo party yako ya UDA ipite na nini MCAs wengi pale Nyanza, ipite na MP wengi pale Nyanza. Hata governor tunataka kama ni kidogo ikuwe tatu, wawili tu ndio ikuwe ODM, ni wamoja tu ndio ikuwe ODM. Na Nyanza tuko na kaunti sita, tuko na Kisii, tuko na Nyamira, Homa Bay, Migori na Siaya na Kisumu. Mimi nataka hizo hizo zote upate hata kama ni governors wanne kwa hizo counties.
Ya huyu ya
Mimi ni support nikuwe MCA bwana. Masomo yangu naye ni kidogo, lakini shida ndio ilifanya nikaacha shule.
Utafanya kazi.
Nilipofika form 2 niliacha shule juu ya shida. Niliachia wenye wananifuata nafasi.
Sema ati team leader Mwananchi na iko na sponyo. Kuna sponsor anawasponsor huko, anawapea pesa waende kwa rally. So wewe sponyo Uhuru Kenyatta, we mwenyewe uko na pesa mingi ya kufund watu wa team leader Mwananchi kwa sababu ulikuwa mwizi. Uko na pesa mingi juu we ni mwizi. Hakuna mwenye ajui we ni mwizi. Kasongo pia ni mwizi. Tofauti ya Uhuru Kenyatta na Kasongo ni moja. Kasongo ni ule mwizi mwenye anaiba bila ujanja, lakini Uhuru Kenyatta ni mwizi mjanja. Ni kama mwizi fala na mwizi mjanjezi. So Uhuru Kenyatta, Ile pesa ya huduma namba alikula, sahii ako na pesa mingi anafund timu Linda Mwananchi. Pesa ya corona alikula, sahii ako na pesa mingi anafund timu Linda Mwananchi. Pesa ya NHIF alinyang'anya wa Kenya, sahii ako na pesa mingi anafund timu Linda Mwananchi. Sasa unaona, mimi ndo kwa maana napinganga huu jamaa. Huu jamaa ni mwizi na huu mwenzake. Hatuwezi support wezi hii Kenya. Hiyo ndo kwa maana corruption imejaa hii Kenya na kupata uongozi mzuri inakuwa ngumu, kwa sababu kila rais akiingia anataka ibe. Uhuru Kenyatta aliiba akaenda, aliiba miaka 10. Kasongo pia anaingia miaka 4 ashaiba. Kenya sasa imeisha kabisa. Sasa sini hapa tu juzi alipewa pesa ya corona na Donald Trump ati kutengenezwe quarantine. Kuna quarantine Kenya kweli? Hakuna. Hiyo pesa amenyakua akiweka kwa mfuko. Pesa ya SHA Kasongo pia ameiba. Nashangaa, sijui siku hizi Kenya tuko na viongozi ama tuko na makondoo. Ni kama tunachagua tu wezi tupu. Hao watu hawatusaidii. Tufukuze hao viongozi wa 50 years and above. Hata kama wanataka upresident, tuchague vijana. Kasongo alikuwa mwizi, Uhuru Kenyatta pia ni mwizi. Kasongo ni mwizi mwenye si mjanja, yeye anaiba. Ndio kwa maana sahii hadi kumekuwa na mabunge Kenya, kwa sababu hii nchi iendelee vizuri. Kasongo anapora more than enough. Inafaa ukiiba pia unakuwa na limit bwana. Wewe unaiba mpaka watu wa kwenyu wanajua we ni mwizi, na mwizi mjanja ibangi kwao. Kasongo anaiba mpaka kwao. Ndio kwa maana wakali wanalia bei ya mahindi imepanda na bei ya unga imepanda, kwa sababu anaibia mpaka wakale wenzake. So Kasongo na Uhuru Kenyatta, shame on you. Nyinyi wezi wawili. Na 2027 tukichagua mwenye atapeleka hii Kenya Singapore, amalizane na hiyo maneno ya wizi, munaenda jela. Ni venye tu Kasongo pia hana timu Linda Mwananchi yake, angekuwa nayo ye pia zile pesa amekuwa akipora, angekuwa na sponsor au vijana. So I wonder hii ni government gani tuko nayo? Alafu hiyo maneno ya Homa Bay, hiyo rally, hiyo maneno ya goons, hiyo ni kazi ya Gachagua kama kawaida. Anatafuta sympathy, anagonganisha viongozi wa upinzani na yeye pia kwa upinzani, ili watu wakatae viongozi wote wa upinzani, watu wakuwa naimba tu jina yake. Gachagua, hatukupendi, hatukupendi, hatukutambui, na very soon utakimbia. Serikali imekupea warning na wanasiasa wanakuogopa. Mimi naye sikuogopi, na wale Wakenya wenye wako na akili kama mimi. Unajua serikali inaogopa Gachagua kwa sababu Gachagua ni Mungiki. Hao na Moi hao ndo walikuwa wanaua watu hii Kenya. Kitambo ulikuwa ukitaja tu jina Moi hivi negative, in the next 3 hours hauna kichwa. Na sahii sasa Moi alikufa akaacha mtu wake wa mkono ambaye ni Gachagua. Na Kasongo, kumbe weakness ya Kasongo ni Mungiki. Kasongo anaogopa Mungiki kuliko goons kwa sababu Gachagua ni Mungiki. That's why hata apige siasa mbaya aje, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, ya kuleta vita hapa Kenya, hizi shikwa. Hao watu wote ni the same. So hiyo maneno ya ugunism kutumiwa hao vijana, hiyo msishuku mtu mwingine, hiyo ni kazi ya Gachagua ili akimbie kwa media aseme wale majamaa wanatakiwa sijui na Kasongo, kumbe chini ya meza wanacheza game pamoja. Mchana Gachagua ako one term, usiku ako two term, na Kasongo akikunywa chai kwa State House. Kwa hivyo Wakenya mjue Gachagua na Kasongo ni the same. Timlinda mwananchi, it is high time mfukuze huyu Gachagua mwenzenu, anawaharibia na mnaendelea mkipungukiwa na kura. Ndio kunapasa Kasongo anapasa kwenda one term, lakini huyu Gachagua anaharibu kura za viongozi wa upinzani. Msipofukuza huo jamaa, wengi wenyu wenye mko na nia mzuri na Wakenya mutakosa kura kwa sababu ya huyu mkabila. Na Gachagua, ukiendelea na hii siasa yako ya ukabila, punishment yenye utapewa, wacha tu nisiseme leo.